Niliona ile mechi ni kama Young Africans walipiga bomu mochwari.
Young Africa walipiga bomu mochwari.
Yani KMC ambayo ilikuwa dhoofu ili hali kwenye michezo mingine mitano.
Bwana, hii ni Like Media michezo, na hapa tunakuhabarisha na kukujuza, lakini pia tunakuburudisha kimichezo. Hapa nyumbani kwetu bwana Tanzania, Dar es Salaam Young Africa alikuwa na mchezo wa NBC Premier League pale KMC Complex, na Dar es Salaam Young Africa wakiondoka na ushindi mnono wa magoli 4-1. Mengi yamekuwa akisemwa kwamba Dar es Salaam Young Africa hawachezi vizuri, hawafanyaje kuelekea michezo ya kimataifa baada ya international break. Sasa hapa chambuzi la system tuko nalo, yeye anaweza akatupatia yeye ameona kitu gani kwa Dar es Salaam Young Africa ya mwalimu mpya Pedro Goncalves. Bwana, chambuzi la system ni aje?
Aisee, poa.
Bwana, karibu sana Like Media michezo.
Asante sana mzee.
Kwa mtazamo wako, mchezo ambao ulipigwa jana siku ya Jumapili kati ya Dar es Salaam Young Africa ambaye alikuwa mwenyeji kwenye ule mchezo dhidi ya Kinondoni Municipal Council, mchezo ule ambao ulionekana kama kwa kipindi cha kwanza kama nguvu zilikuwa sawa, lakini umemalizika Young Africa timu ya wananchi wakiondoka na ushindi wa magoli 4-1. Kwako wewe ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza jana Yanga ilishinda magoli 4-1, si ndio?
Ndio.
Kushinda magoli 4-1 haimaanishi kwamba Yanga ilicheza vizuri. Tumwangalie KMC alikuwaje kwenye mchezo, tuiangalie Yanga ilichezaje kwenye mchezo. Mimi binafsi niliona ile mechi ni kama Young Africans walipiga bomu mochwari.
Young Africa walipiga bomu mochwari.
Yani KMC ambayo ilikuwa dhoofu ili hali kwenye michezo mingine mitano, nikakutana na Yanga ambayo pia kwenye makaratasi ni timu kubwa, ni timu ina wachezaji wazuri, ni timu ambayo imewekeza, ni bingwa mtetezi, lakini kwangu mimi sijaridhishwa na kiwango cha Young Africans pamoja na ushindi wa goli 4-1.
Tukiongelea kiufundi, Dar es Salaam Young Africa wako na mwalimu mpya Pedro. Unadhani Yanga imeimarika wapi kwenye ushindi wa goli 4-1, au haukuona chochote katika maana ya tactical change?
Kwanza binafsi wanasema ni sio vizuri kumjaji kocha mpya kwa muda ambao amefanyaje, amekuwa nao ama amehusika nao na timu tangia apewe timu. Lakini mimi ninavyoviangalia ni vitu overall vya kimsingi kabisa ambavyo pamoja na kocha mpya kuwepo ama kuja, lazima Young Africans ilikuwepo, lazima Young Africans ilikuwa inafanya mechi, lazima Young Africans kuna vitu ambavyo unaviona na kuna vitu ambavyo hauvioni. Kwa hiyo hichi ambacho nitakizungumza hakihusiani zaidi na kocha mpya. Hichi ambacho nakizungumza ni kinahusiana na Young Africans overall kwa msimu huu. Young Africans bado ni dhoofu ili hali. Katika maeneo gani Saidi Sabini? Ukiangalia Young Africans ya msimu huu unaona kabisa imepoteza level of intensity yake ambayo Young Africans tulikuwa tumeizoea. Yaani wachezaji wana jog, yani wanakimbia lakini hawafanyi ile pressing. Saidi Sabini, Young Africans ya msimu jana na misimu miwili iliyopita kwenye swala la kupress kama timu haina mpira, kuna siku nishaye kuzungumza, Young Africans walikuwa wabaya sana wakati timu haina mpira. Maana yake kwa dakika chache wana uwezo wa kuupola mpira kwenye eneo lako, then wakakufanyia turnover wakakupiga. Lakini ukiangalia kwenye mechi ya jana, Young Africans ilipata kipindi cha mpito zaidi ya vipindi vya mpito vitatu kwenye transition. Yani KMC walikuwa wanashambulia, then Young Africans wanachukua mpira wanaishambulia lango la KMC, lakini unaona zile transition zilikuwa zinaisha kirahisi. Maana yake hakuna intensity level ambayo Young Africans kama timu kubwa, Young Africans kama timu ina wachezaji ambao ni quality player kutokana na wao wanavyosema na kutokana na mazingira ambayo yalivyo, hawawezi kufanya transition kama vile jana inaishia njiani. Lakini angalia pia Young Africans ilikuwa ni ngumu sana pia kwao kufanyiwa transition, lakini sasa hivi Young Africans ina mpaka KMC wanakufanyia transition. Maana yake ni nini? Maana yake Young Africans kuna maeneo wako dhaifu. Eneo la kwanza ni hilo hapo kwenye transition, lakini eneo amini kwenye pressing. Eneo la pili ilikuwa ni Young Africans pia, pengine hii inatokana na nini?
Inatokana na ubovu ama tunasema inatokana na mazingira ya fiziki, si ndio? Young Africans wamekuwa wanatembea tu uwanjani, si ndio? Yaani fiziki ukiangalia kugongana zile physical battle za mchezaji dhidi ya mchezaji, unaona kabisa Young Africans wanatolewa kwenye reli.
Yeah.
Kwa hiyo katika maeneo hayo unaona kabisa sio maeneo ambayo binafsi unaweza ukamjaji kocha. Lakini ukiangalia pia mechi ya jana, mimi binafsi niliona wachezaji watano tu pamoja na mabadiliko yote. Niliona wachezaji wangapi?
Watano.
Tano kwenye wachezaji 11. Imagine, nilimwona golikipa, na sio tu mechi ya jana, mechi zingine nyingi ambazo Young Africans imezicheza kwenye msimu huu. Namuona golikipa Djigui Diarra, naona masenta baki wawili, Dickson Job ama akicheza na Baka ama Dickson Job akicheza na nani? Na Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Namuona Duke Abuya, namuona Maxi Mpia Nzengeli na namuona Pacome Zouzoua. Hao kwa 90% ndio wanahusika kwenye mechi za Yanga. Nikumbushe ni lini ambapo timu ya Yanga ilishaishinda kama Pacome Zouzoua hajafunga, si ndio? Ukimwangalia jana Maxi Mpia kwangu mimi si Pacome Zouzoua jana alipewa man of the match. Kwangu mimi ni Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anafanya kazi 3 mpaka 4 za mtu huyu mmoja. Alikuwa anakaba Maxi Mpia Nzengeli. Amefunga jana, si ndio? Alikuwa anatengeneza nafasi jana, lakini sehemu ambayo Mohamed Doumbia ambapo alitakiwa operate unakuta Maxi Mpia Nzengeli yupo. Yaani kwenye eneo moja mchezaji mmoja anakava maeneo zaidi ya 4 mpaka 5. Unaona kwamba Young Africans inabebwa na individual brilliance.
Ya, kama unavyoweza kusikia Dar es Salaam Young Africa kutokana na chambuzi la system inakuwa inabebwa kwenye michezo mingi kwenye msimu wa 25 26 na individual brilliance. Wote tumekuwa tukitazama mashahidi Pacome Peodoh Zouzoua amekuwa bora sana kwenye michezo mingi ambayo Dar es Salaam Young Africa wameweza kupata matokeo. Lakini natamani kumuuliza kitu kimoja ambacho cha kiufundi sana. Je, Dar es Salaam Young Africa imefanya usajili wa wachezaji mbalimbali. Auoni kwamba Dar es Salaam Young Africa usajili wao haujafanya kazi yoyote kuelekea msimu huu?
Kwenye swala hilo nilimsikia jana msemaji wa Young Africans anasema wao hawakusajili ili kujenga timu, wao wamesajili ili kuja kufanyaje, kuongezea tu ubora wa wachezaji ambao walikuwepo. Mimi kwangu mimi nitapingana na hiyo kauli. Kama umesajili kuongezea ubora, wote tunajua kama unaongezea ubora wa timu, maanake unaweza ukasajili wachezaji wawili ama watatu kwenye maeneo ya msingi. Young Africans wamesajili wachezaji 12. Hapo wamesajili kujenga timu, hapo wamesajili kuongeza ubora. Utajijibu mwenyewe ama utapata jibu mwenyewe kwamba wamesajili, bado kuna maeneo mengi ambayo unaona kuna mazingira mengi sana ambayo Young Africans hawako vizuri. Kwa mfano, Young Africans ni kweli wana wachezaji bora, lakini wachezaji asilimia kubwa wale waliokuwa na perform msimu jana wameanza kudrop. Sawa sawa, the like of Mudathir Yahya, si ndio? Injury, ameshaanza kupata injury, lakini pia Clement Mzize ameshaanza kupata injury, Prince Mpumelelo Dube amedrop.
Clement Mzize, Prince Dube amedrop.
Manake wale wachezaji 11 ambao umewasajili manake walitakiwa waanze kuingia kuja kureplace zile nafasi ambavyo wachezaji wengine hawa perform katika kiwango. Hebu nikuulize swali Saidi Sabini. Musa Balla Conte mara ya mwisho kumuona kwenye kiwanja akipewa dakika ilikuwa lini? Mechi ya mwisho.
Mimi sikumbuki mchezo ambao Musa Balla Conte amecheza na nikaona kweli huyu mchezaji alisajiliwa kuwa kama key player kwenye timu ya Dar es Salaam Young Africa.
Sasa ukiangalia Young Africans imepoteza wachezaji wa msingi kwenye maeneo ya msingi. Kwanza kwenye bezi ya midfield ilimpoteza Khalid Aucho.
Aridi au
Musa Balla Conte ameingia pale na tuliambiwa na rais kwamba huyu ilikuwa ni pendekezo la Khalid Aucho mwenyewe, alisema huyu ataenda kufiti kwenye eneo lake. Mchezaji ambaye alisajiliwa kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, mpaka sasa hivi imefanyika mabadiliko ya walimu kama watatu. Musa Balla Conte umemuona kwenye kiwanja? Hujamuona. Anaonekana wapi? Inawezekana kwenye viwanja vya mazoezi Kigamboni ndo ndiko ambako anaonekana, si ndio?
ndo anapoonekana au ndo anapocheza?
Mimi sijui kwa sababu kwenye kiwanja kwenye dakika 90 simuoni akipewa nafasi. Sasa manake na yupo kwenye kikosi na sijasikia nani taarifa kwa umma kwamba ni injury. Ulishakusikia Young Africans wametangaza Musa Bala Conte ni injury?
Jana alikuwepo kwenye wachezaji wa akiba,
Ameingia mechi iliyopita ile dhidi ya Silver Strikers hakuwepo, si alikuwepo?
hajacheza.
Mechi nyingi yupo lakini hachezi. Manake ni nini? Manake kiwango pengine hakiwashawishi makocha ambao walipaswa kumpanga kwenye kiwanja cha nini, cha mazoezi.
Tukiongelea usajili wa Dar es Salaam Young Africa, mchezaji kama Mo Doumbia ambao kuna baadhi ya wachambuzi wameweza kuwa wanasema ni mchezaji ambaye ni AI, kwa maana artificial intelligence. Kwako wewe unaweza kumuelezea ni aina gani ya mchezaji? Je, anaweza kuvaa viatu vya Stephane Aziz Ki mpaka sasa
Ni kukosea mpira heshima. Kwa nini Saidi Sabini? Mohamed Doumbia amesajiliwa kama namba 10 kama replacement ya Stephane Aziz Ki au Clatous Chota Chama.
au Chama?
Manake kama Young Africans walikuwa wana uwezo wasingemwachia Chama, kwa sababu Aziz Ki ndo alianza kuachiwa Chama akawa amemaliza mkataba, manake wangemuongezea mkataba. Manake walikuwa na uhakika na Mohamed Doumbia kwamba ataleta kile ambacho Stephane Aziz Ki amekileta, ataleta kitu ambacho Chama amefanyaje, amekifanya. Ni vitu ambavyo vimeenda tofauti na matarajio. Kwanza,
Niliona kwenye makala yako moja umeandika Instagram pale kwamba ni AI ya mazoezini, sio kwenye mechi.
yes, mimi kila baada ya mechi huwa nakutana na wachambuzi wenzangu na waandishi wa habari wengi wakizungumzia namna ya uwezo wa Mohamed Doumbia wakienda kuangalia mazoezi ya Young Africans, ndio. Lakini akija kwenye dakika 90 unaona hakipo kitu ambacho kinafanyaje, kinafanyika uwanjani.
Kwa hiyo Doumbia ni mchezaji mzuri mazoezini, sio kwenye mechi.
Yes, opposition. Yani kama namba 10 unacheza eneo ambalo uko nje ama uko nyuma ya nafasi, utafunga, sahau hilo kitu. Lakini kitu kingine unachomuona sasa hivi pia kidogo, nilikuwa mwanzoni nilishawishika na uwezo wake wa kupiga pasi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, hata ule uwezo, ile confidence ya kuanza kupiga pasi nao anaanza kupoteza. Nini shida? Mimi sijui kwenye ubongo wa Mohamed Doumbia, sijui kwenye ubongo wa viongozi wa Young Africans, lakini binafsi nishawahi kusema tokea mwanzo, Young Africans kama wanahitaji kweli kuenda mbele kwenye mashindano ya kimataifa, waingie sokoni kwenye dirisha dogo.
Tunaweza tukaiweka hivi kama wachambuzi wa masuala ya mpira wa miguu, Dar es Salaam Young Africa ni kama wamefeli kwenye usajili wa dirisha la kuanza msimu huu. Je, kwako unaiwekaje? Wamefeli kwenye usajili au wachezaji ambao wamewasajili walikuwa hawana ubora ukiwalinganisha na wachezaji ambao wamewaachia?
Average player, yani wachezaji wengi sana, nishasema wachezaji zaidi ya 80% Young Africans wamesajili wachezaji wa viwango vya kawaida tu ambao ukienda JKT Tanzania kuna mtu kama Paul Peter Kasunda anapatikana tu vizuri. Nenda Dodoma Jiji kuna wachezaji wapo pale wanapatikana tu wakizao kina Idi Kipangwile, si ndio? Nenda Namungo, si ndio? Kuna kiungo bora anaitwa Geoffrey Julius Luzendaze kwenye kiungo cha chini, si ndio? Nenda Pamba Jiji kuna Kelvin Nashon, jana amecheza, amepewa man of the match. Kwa hiyo unaangalia unamleta mtu Musa Bala Conte ambaye hachezi, then unamlipa mamilioni ya hela. Manake viongozi pia unaweza tukasema ni ufujaji wa mali za club.
Unaweza ukaiweka kama ni ufujaji wa mali za klabu, kwa maana ukiangalia sajili ambazo Dar es Salaam Young Africa wameweza kuzifanya kwa msimu huu ni kama zinaonekana ni sajili ambazo zimeshindwa kuendana na matakwa au mahitaji ya Dar es Salaam Young Africa, ubora ule. Utakumbuka Dar es Salaam Young Africa waliachana na Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama ambaye amekuwa wa moto kweli kweli huko anapocheza Singida Black Stars, lakini pia tutakukumbusha wamechana na Khalid Aucho, midfielder kweli kweli ya mpira wa miguu. Na je, waliokuja kucheza kwenye hizo nafasi zao unaweza kaona ni Dar es Salaam Young Africa wameweza kuwa wana struggle kweli kweli kwenye eneo la uwanja. Sasa hivi nitarejea kwa chambuzi la system kumuuliza baada ya international break, Dar es Salaam Young Africa hapo kwenye kundi gumu kweli kweli, kundi la kifo. Je, kwa Yanga hii ambayo imeweza kucheza, yeye anaipa nafasi gani kuelekea mchezo wa ufunguzi wa CAF Champions League 2025-2026?
Nilikuwa na unajua jana Nani Rabati walicheza, FAR Rabat walicheza, lakini kabla ya hapo pia kuna game walicheza Alhamis, si ndio?
Yeah, FAR Rabat.
Nilikuwa nawafuatilia wale jamaa na ndo game yao ya kwanza Young Africans wanakutana naye. Bwana, kuna bana mdogo mmoja anaitwa Fahil, Al Fahil. Huyu dogo alisajiliwa kutoka RS Berkane msimu jana na alisajiliwa kwa project, lakini sasa hivi namna ambavyo wanatiririka ni hatari. Lakini ukiangalia Young Africans ya msimu huu inabanwa ambavyo na Mbeya City, inafungwa na Silver Striker, inakuja na Dhofu ili hali KMC wanapata matokeo kwa zile jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Kuna kitu ambacho mimi sioni kiukweli, sioni labda wafanye mabadiliko sijui ya kiwango gani, kwa sababu Young Africans ndo hii ambayo nimeizungumzia, pressing imekuwa ya chini, intensity imekuwa ya chini, wachezaji kama wamechoka, wachezaji wameshuka viwango. Kwa hiyo binafsi sioni Young Africans kwenye kundi kama inaenda kutoboa, sioni.
Dar es Salaam Young Africa, kundi ambalo wapo ni kundi ambalo wanacheza na timu za kaskazini. Kama unavyoweza kujua ubora kweli kweli kwa timu kutoka Algeria, Morocco na Misri ni ubora mkubwa kweli kweli. Kama Dar es Salaam Young Africa watakuwa na performance hii ambayo wameweza kuionyesha kwenye baadhi ya michezo msimu huu, watu wengi wameonyesha kwamba hawaipatii nafasi kubwa sana au chapuo Dar es Salaam Young Africa kuweza kufuzu kwenye group lile ambao wameweza kupangwa. Na je, natamani kwa swali la mwisho kweli kweli, Mwalimu Pedro Gonçalves ana kazi ipi ya kuifanya kiufundi kuweza kufuzu kwenye lile group?
Kwanza kunyanyua viwango vya wachezaji ambao walikuwepo msimu jana, sawa sawa, eh? Yaani kumfanya Dube pia atengeneze confidence yake, lakini ni vitu ambavyo nadhani wanampatia nafasi, lakini bado haonyeshi kwamba kuna siku itafanyaje itamlipa. Lakini pili, nimeona pia kuna mazingira ambayo binafsi yeye Pedro Gonçalves, kwa sababu yeye sio kocha peke yake, yeye ana benchi lake la ufundi kwa pamoja.
Yeah. Patrick Mabedi yuko pale. Yeah.
Kuna maeneo mengi nimezungumzia swala la fiziki, wachezaji wa Young Africans wamepoteza kabisa ile fiziki yao.
Yeah.
Nimezungumzia sasa swala la kiufundi ndani, eneo la transition, yani transition to attack, wakati timu inashambuliwa ikapola mpira ikashambulia, sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Young Africans msimu jana ilikuwa wakichukua hilo tukio, manake kinachoenda kumalizika mpira unaenda kuwekwa kambani, lakini unaona jana transition to attack zaidi ya tatu, hakuna kitu chochote ambacho kilifanyika. Lakini kitu kingine, transition to defend, wamekuwa warahisi sana sasa hivi kufikika kwenye lango lao pale ambapo watafanyiwa shambulizi la haraka. Kwa hiyo unaona kabisa kuna maeneo ambayo wanapaswa kuyafanyia kazi kwenye fiziki, kwenye kumaliza zile transition zao, lakini kuweza kuorganize wachezaji wote 11, sio kuwategemea wachezaji wawili, watatu, wanne. Kwa mfano leo hii FAR Rabat wakija na mpango kazi wa kumbana Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, mechi inakuwa imeisha hapo, kinachofuata na watu wanakupiga kichwani.
Yeah. Dar es Salaam Young Africa wameonekana kwamba hawatengenezi nafasi nyingi za kufunga. Je, hii ni sababu inayopelekea Prince Mpumelelo Dube kutokuwa hajafunga goli mpaka muda huu wa sasa?
Kwenye hilo Saidi Sabini nitaenda tofauti. Kwenye timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, Young Africans imetengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote. Sawa sawa, eh? Yaani imetengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Shida, the more unavyotengeneza nafasi ndivyo ambavyo unazitumia hizo nafasi, ndio inakuja swali lako kwa Dube. Kwa hiyo Dube mwenyewe anatakiwa ajiasesi, sawa sawa, kwa sababu nafasi sio kwamba zitengenezwe sasa hivi, sawa sawa, nafasi zinatengenezwa, lakini umaliziaji wa zile nafasi unakuwa kwa asilimia ngapi? Ndio changamoto ambayo inaikumba sasa hivi. Kwa sasa hivi, kipindi cha Romain Folz ilikuwa ni issue ya Kutengeneza nafasi.
Nafasi
Lakini kwa kipindi hiki, kwa mechi hizi ambazo wamecheza, wamefunika mpaka madhaifu ya kocha Romain Folz kwenye mechi ambazo wamesimama. Sasa hivi Young Africans ipo ahead zaidi, inatengeneza nafasi za kutosha zaidi, lakini kwenye swala la kuziconvert hizo nafasi ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo
kurejea kwa Andy Boyeli na kufunga magoli mawili akuashirii kwamba Prince Dube sasa ni wakati wa kukaa nje na acheze Andy Boyeli.
mimi kwangu mimi bado nitaamini bado Prince Mpumelelo Dube anaweza akawepo pale, kwa sababu akiwepo pale anakupa faida nyingi. Kufunga kwa Andy Bobo Boyeli jana hakumaanishi kwamba yeye yuko bora dhidi ya Prince Mpumelelo Dube, si ndio? Kwa hiyo binafsi yeye ni pocha, si ndio? Kwa hiyo kwenye maeneo yale, na ukiangalia amecheza kwenye maeneo yale kwenye eneo la mwisho kabisa la mpinzani. Kwa hiyo mimi kwangu bado Andy Bobo Boyeli bado anasubiri pakubwa sana kwa Prince Mpumelelo Dube. Kinachohitajika sasa ni Prince Mpumelelo Dube mwenyewe kujitathmini na kuona ni namna gani ambavyo pengine yale magoli ambayo alifunga jana Andy Bobo Boyeli yanaweza akamrudisha nyuma akajitafakari zaidi, kwa sababu ni issue sasa ya nafasi hapo. Yaani mimi nimepangwa dakika zaidi ya 70 nimekosa magoli, mwenzangu kaingia dakika 20 amepata magoli. Kwa hiyo ile kisaikolojia mchezaji huwa inaweza ikamwamsha zaidi kuanza kutengeneza umakini kwenye zile nafasi ambazo anazipata.
Dar es Salaam Young Africa wameshinda mchezo na kwenda top of the table, kwamba wanaongoza ligi kwa sasa. Ipi nafasi yao kutetea ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara?
Sioni nafasi ya kutetea ubingwa.
Uone nafasi ya Yanga kutetea ubingwa wao?
Sioni kabisa. Na hakuwa kileleni kwenye mechi 4, kuna mwenzako ana mechi 3.
Wako kileleni.
Hakumaani, na ndo kwanza msimu una mechi zimechezwa raundi 6 kama sio 7, si ndio? Kwa hiyo bado mimi sijampa chapuo Young Africans kwenye kushinda.
Au uone nafasi ya Dar es Salaam Young Africa kutetea ubingwa wao kwa asilimia ambayo unawapatia?
Sijaiona. Asimpi asilimia, yani mimi kwangu nilimpa nafasi ya 3. Kwa hiyo asilimia kuzipata kwangu hapana, bado sijaridhishwa na kiwango chake.
Ya Dar es Salaam Young Africa bwana, baada ya kushinda mchezo wao dhidi ya KMC, kwa maana timu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, walipa watoza kodi wale na ushuru, wakaenda mpaka nafasi ya kwanza. Kwa machepuo au maneno ya chambuzi la system, aioni nafasi yoyote Dar es Salaam Young Africa kwenda kutetea ubingwa wa NBC Premier League msimu wa 2025 2026. Lakini tunaelekea kwenye break, international break. Baada ya hapo michezo ya kimataifa, hapo tutapata mbivu na mbichi, yupi bora kuliko mwenzake. Lakini wengi wanasema kwamba Dar es Salaam Young Africa inawezekana ukawa ni anguko lao wa msimu huu na Simba Sports Club wakarejea kwenye ubora wao. Basi mimi nikwambie, hii ni Like Media, mimi ni presenter wako kimichezo, langu jina ni Saidi Sabini, pale kwenye Instagram account ya kwangu ni Saidi Sabini, lakini pia unaweza kufuatilia kupitia Instagram account ya kwetu Lugano Israel _like, lakini pia YouTube account ya kwetu unaweza kufuata Like Media ukasubscribe na kuweza kupata mambo mengi kweli kweli ya kimichezo na ukaweza uka enjoy. Sisi tunakwambia michezo ya huku ni zaidi ya michezo. Enjoy football, enjoy soccer. Hii ni Like Media Sports.